Kire. Ungana na familia ya Sub Zero Castle Lite uenjoy life yako kwa 1500.
What's up, James?
Yeah, unyama fulani. Yeah. Naamini watu wengi sana jana watakuwa wamegonga hizo ambazo Mchomvu anazizungumzia hapa baada ya kumalizika kwa mchezo wa Aston Villa Castle dhidi ya Man City.
Zinaitwa Castle Lite. Yeah.
Baada ya pale watu wengi sana wakaamua kwenda zao kugonga Castle Lite.
Wewe
Na hasa ambao tulikuwa katika maeneo tofauti tofauti, ubaridi fulani.
Sikupingi.
achana, hiyo ina make sense. Sema dingi yake Samatta kaondoka na begi kubwa naye.
Bana we.
Labda arudi.
Kwani shida ni nini?
Adamu tabia
Officer,
Labda
mbaya.
officer urudi officer.
anakaaka yes, mwanae.
Bana ule mzigo una matairi manne kwanza.
Muulizeni Shafii.
Sasa mwanao si yuko huko au vipi? Utapiga shopping kule ndo urudishe huku?
Alafu kitu kingine ambacho nilikiona jana nikabaki nacheka mwenyewe. Yaani baada ile ya Samatta kufunga goli. Baada ya kufunga goli, sasa kina Shafii wakawa wamenyanyuka pale kama wanampa tano. Mzee kama, yani kama akawa anashumu kwamba ule uwanja mzima wanamjua yani.
Unamjua
Sema ni feeling nzuri sana.
Yeah, ni kweli.
Mimi nadhani ningejisikia the same ambavyo
Yeah. Na mzee
Hata mimi.
alijisikia Mshua. Unajua?
mwenyewe
Sawa, lakini mzee.
lakini mimi ningekuwa better than that. Kila mtu that's my son!
na
That's my son! That's my son! That's my son!
Umeelewa?
You know what I'm saying?
Adam ndio hivyo ingekuwa hivyo, lakini sasa mzee kama katuna, yani katuna.
mzee mbona kashasema
Hamna virus, naogopa corona, hamna haja kuwa na shobo sana.
Mzee kasemaje siku moja kwenye interview na Yahaya Mkazuzu kwamba hivi vitu anavyofanya mwanangu mimi nishavifanya sana, lakini wakati mimi navifanya hakukuwa na media, hizi kamera sio hakikuwepo.
Oh. Ah, okay.
Mimi nishakupewa jina la Pele lakini nikalikataa.
Wanamuita Pele yule mzee.
Ni kweli.
Sasa aliwahi kusema hapa, kwa hiyo sio issue. Sema issue ni kwamba
Sema issue ni pale nilipoona wazungu wamebeba bendera ya Tanzania.
bana hapo hakuwa
Oh,
Noma.
bongozozo.
yeah.
Eh.
Hakuwa bongozozo. Kwa hiyo kacha imeanza kutembea.
Sure.
Yeah.
Yes, yes.
Bwana, kuna vitu ambavyo mimi nimeviona kama kawaida yangu huwa naangalia engo fulani na chimba chimba.
Sema kuna mtu aliniuliza swali gumu sana.
Hebu tuone kama tutalijibu.
Kwamba
Bongo Zozo ni nani?
Ah.
Bongozozo ni bongozozo.
Bongozozo ni virus ambayo inaleta mizuka isiyoumiza.
oho.
Ah, sio virus sasa.
Asante mdogo wangu. Bwana, jana baba mzazi wa Samatta, mzee
Adamu.
Yeah.
Samatta alijumlisha jumla ya watu 82,119 waliokuwepo katika uwanja wa Wembley kushuhudia ile fainali jana. Mzee naye alikuwepo katika idadi hiyo. Lakini ukiachana na hilo,
Shout out to Safi.
Shafi naye ni miongoni mwa watu walioweka hii. Lakini ukiachana ndo kaenda na mzee.
Si ndo kaenda na mzee.
Ukiachana na hilo, future UK King Prince William, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumuinua, lakini Mbwana Samatta jana kupitia kichwa chake au vipi aliweza kumuinua kwenye kiti.
True.
Alikuwepo pale uwanjani akishuhudia ile mechi.
Yeah.
Kwa hiyo future ndo Prince baada
Future.
Uh-huh.
ya atakayekuja kudondoka yeye ndo anachukua. Kwa
Mm.
Basi hapo hapo so, excuse me, excuse me.
sasa hivi ni Prince William.
Hapo hapo juzi kati bana kwa zangu nasikiliza Mask Off. And kuna mchina aliniangalia huyo.
Mask. Hawana vipi? Kwamba mimi nivue mask?
Kaniangalia.
Wewe utoe mask saa hii.
Nivue mask mbona najua mimi. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa watu ambao baada ya Samatta kufunga aliinuka kwenye kiti kushangilia lile goli. Lakini kitu kingine ambacho kilitokea, lile goli lilirudisha matumaini kwa Aston Villa, lakini pia lilitengeneza frustration kwa Manchester City.
We.
Kitu kingine ambacho watu wengi hawakijui, Kanye West 2005 alitengeneza ngoma inaitwa Touch the Sky.
Eh.
Hii ngoma ilikuwa kwenye album inaitwa Late Registration. Na katika hiyo ngoma
Now you never touch the sky if you're not high.
sure, na katika
Yani lazima.
Yeah.
hiyo ngoma Touch the Sky,
Must be high. Eh.
Shout out to Scooby.
mstari ambao ulikuwa touchable sana, unashikika sana, unasema for the day I die I'ma touch the sky.
Eh. Eh.
Yani siku ambayo nitafariki, hiyo siku naamini nitatagusa mbingu. Lakini jana Mbwana Samatta
Eh.
Mm.
akamwambia mimi na touch the sky kabla ya hiyo siku kufariki. Ameruka juu, wenyewe wazungu wanakwambia Mbwana he was touching the sky baada ya kufunga.
Oh.
Kile kitendo cha yeye kufunga kwa diving header ni kitendo ambacho mimi namfananisha na mwana Olympic wa muda wote.
Mm.
Huyu jamaa anaitwa Mingxia. Yeye ni mbaya sana kwa zile diving.
Mm.
Unaona bwana, kwa hiyo kwa Mbwana sisi tunamweka kwenye engo ya mpira. Je, Mbwana anatumia nini kuprotect kichwa chake ambacho jana kimetupa thamani?
Yes.
Mara nyingi anatumia Nike baseball cap.
Yeah.
Mara nyingi sana ukimkuta anakuwa amekula, kama ambavyo Dozen trademark yake yeye ni kuchonga fulani nywele, yeye anakula zile. Mbwana anaungana na mwandishi mkongwe wa vitabu ambaye anafahamika Sherman. Huyu jamaa alisema kwamba simplicity is the trademark of genius. Kwamba
Yes.
Acha mami afafanue. Ehe.
Nini bwana simplicity?
is the trademark of genius.
Yeah.
Alama. Basi mimi nimemalizia hapo.
Imeisha kakaangu.
Nimemaliza.
Hatukupingi.
Basi.
Hatukupingi mami. Au sio?
Basi.